Taifa Uchaguzi ni kufanya kazi zake kama walivyopangwa. Mwanahabari wetu Jamal Hashim aliweza kwenda kwa Jaji Francis Mutungi kuzungumzia kuhusiana na zoezi hili la uandikishaji la wapiga kura kwa kutumia daftari la kudumu BVR.
Heka heka za uchaguzi zinaendelea huku baadhi ya vyama vikiwa tayari vimetangaza wagombea mbalimbali katika nafasi za urais na nafasi nyingine, na vyama vingine vikiwa katika mchakato wa kutafuta wagombea wao katika nafasi mbalimbali na za urais. Nimefika katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, yeye akiwa kama mlezi wa vyama hivi vya siasa hapa nchini, kuzungumza naye masuala kadhaa.
Wadau wako wamekuwa na malalamiko kuhusiana na zoezi zima la uandikishaji katika daftari la kudumu la wapiga kura. Unazungumziaje au una maoni gani juu ya swala hili?
Generally wa Tanzania wote kwa ujumla tuelewe kwamba kipindi hiki ni kipindi cha majaribu sana. Yaani wazungu wanatumia neno it's a trying period, trying moment, kwamba nchi yoyote ile, hata kama ni Marekani, hata kama sijui ni Urusi au wapi, kipindi cha uchaguzi kuna kuaga na ile wanaita homa ya uchaguzi, election fever. Sasa hili Watanzania wote lazima walielewe, na katika kipindi hiki kuna kuwa na zile taharuki za hapa na pale, lakini tusisahau, hapo ndio tunapotaka kusema sasa, kipindi hiki pia kimegubikwa na masuala ya kisiasa.
Sasa ushauri wako ni nini?
Tunaweza tukawa tunailaumu NEC, lakini wakati mwingine tuelewe kwamba na sisi tunaweza tukawa tunachangia katika mapungufu yanayotokea. Mathalan, mtu anakuja analalamika, anazungumza kwamba yuko pale na hajala chakula. Sasa ni kama vile tunailaumu NEC kwamba ilitakiwa ituletee na chakula kwenye zoezi la kuandikisha. Hili sio sahihi. Ni kweli hali ya vifaa na changamoto mbalimbali zipo. Ni sawa na kwenda hospitali ukaambiwa x-ray imeharibika. Huanzi kuzua vurumai, unakuwa mtulivu, wanaweka taratibu za kuirekebisha. Tunapowapa nafasi NEC, wanaongeza muda, wanaongeza vifaa, wanaongeza. Kuna changamoto nyingi zilikuwa zinajitokeza pale, hata vifaa ribbons, wanaita ribbons. Lakini mkiwa watulivu mkatoa hoja, NEC wanaitikia, ni wasikivu. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba kwa hili, kama kweli wa Tanzania hatuna nia ya kuzua vurugu na vurumai, hebu tuwape nafasi NEC, tuwavumilie, tuwaache watekeleze kazi yao.
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam TV.